Kuna mtu kaniuliza, bwana Mbwiga, kwa sasa hivi uko wapi?
Ndio.
Nikamwambia mimi niko Magic.
Ndio.
Narudi huku bosi ananiambia nisende hewani. Kaona nitakufa njaa.
Eh.
Ishakuwa tena yatima hiyo. Kwa mnene unapewa shati dogo, kwa mwembamba unapewa shati kubwa. Ni mpango hata ile kimvulu mvala.
Eh?
Haieleweki.
Si mchezo.
Mimi siwaelewi kwanza. Sasa sikupi hiyo ya Malawi. Hiyo ya Malawi nilitembea na mganga alikuwepo nyuma ya timu ya taifa.
Eh?
Mimi nakwambia mimi leo naamua kusema kweli, leo napasuka mimba kinywa.
Baada ya kuondoka baadaye Masoko Cup yalifanyika. Kwako uliyaonaje? Yalifanikiwa?
Sasa unajua sawa sawa na bendi ukaimba Msondo au Sikinde, lakini au ukaenda kwa Bob Marley alafu nyie sauti ya kwanza mkatakaje mtu mwingine.
Mm.
Maana siku zote katika kila jambo lina muasisi.
Ndio.
Mfano hii Tanzania tu.
Mm.
Kitaja Tanzania lazima umtaje Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Wapo wengine ambao walishiriki vile vile katika mambo ya ukombozi na nini na nini, lakini lazima awepo na mtu mmoja.
Ndio.
Hata madereva mnaweza kuwa saba kwenye basi, lakini dereva anakuwa mmoja. Kwa hiyo ilikuja, lakini sio katika ile mwenyewe master plan unavyotaka.
Ndio.
Mfano hata hizi bendi zetu za muziki hizi, Twanga aliyokuwepo tuseme Alichoki, au yule mtu Bwana Masanja, unamjua Bwana Masanja?
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm, ndio. Na, Banza Stone.
Banza Stone na Twanga ya sasa hivi huwezi kufananisha.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Umeelewa? Na Yanga aliyokuwepo Tabu Mangala Tabu na Yanga sasa hivi huwezi kufananisha.
Ndio.
Yanga ile ilikuwa na melemeta, lakini Yanga sasa hivi ina mataji.
Ndio. Ndio.
Nikisema ina melemeta kwa sababu gani?
Ndio.
Yanga ile ilikuwa na Kaunda Stadium.
Pale Kaunda pale. Ndio.
Ila Yanga sasa hivi inafanya mambo makubwa vile vile.
Mm.
Kaunda Stadium haipo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yanga pale ilikuwa linapigwa rumba. Umeona bwana?
Ndio.
Pale Yanga lilikuwa linapigwa rumba, kishapiga Safari Tippers, kishapiga Msondo Ngoma, kishapiga dukuduku au OSS, kishapigwa bendi kibao sasa ile za ile kishapigwa pale Makwizi, kishapiga pale.
Mm.
Sasa hivi kumekuwa yadi ya magari kupaki tu basi.
Mm.
Umeona bwana? Lakini Yanga wao sasa hivi, umeelewa vizuri bwana?
Mm.
Ukiangalia kwenye renki wanatizamika
Kweli
kutokana na uongozi kijana kabisa bwana Engineer Hersi.
kabisa. Mzaramo, mimi nimefurahi kwa sababu leo kupitia kipindi hichi umeweka sawa kilichosababisha kutoka, kwa sababu baadaye taarifa zilikuja nyingi, bwana Juma ndo kafanya mipango pale, mtoto hayo, wakati mimi ni ndugu yako kabisa.
Asa wewe utanitiliaje fitina wakati mimi kwa kapteni wako? Mimi na wewe hodi moja. Mimi niko Mwaisela, wewe uko Sewaji. Wewe utanifukuzaje wakati wewe mfanyakazi mwenzangu? Si wote tuna njaa, kama tumezama baharini, hajulikani mrefu wala mfupi. Sasa mtu ukiwa na njaa utamfukuza mwenye njaa? Sisi tumekwenda pale, tumekwenda kufanya kazi.
Ndio.
Na hata huko nilikokuwepo sasa hivi mabosi wananikubali.
Ndio.
Kwa sababu mimi ukishanipa ile sauti kusikika, maana unajua si redio jinsi ilivyo.
Ndio.
Unaweza ukanipa mshahara lakini ukininyima kusema umeniua. Yaani sawa sawa na jogoo.
Mm.
Jogoo vitu vyake vile, awike asikike. Kama kuika kama ili kachinjwa, kaibiwa au kafa. Sasa wewe mtangazaji usikiki.
Na jogoo ukumbuke anawahi kuamka, lakini
Hivyo afungua mlango hawezi. Unaona bwana? Sasa mimi ukininyima kazi ya kusema kwenye redio umeniua. Kwa sababu mimi maisha yangu kufurahisha watu. Upata najua nitapata.
ndio.
Kama mfano jana nimefurahi bosi wangu karudi kutoka AFCON.
Mm.
Bwana Shafi Dauda akanipigia simu. Vipi bwana? Mambo vipi?
Mm.
Au unafurahi mpaka bosi anakupigia simu.
Mm, kweli.
Na maana wewe unatija. Umeona?
Mm.
Na ukiona wewe unapangwa katika kipindi chochote, basi watu wanajua mchango wako.
Ndio. Una kitu. Mm.
Na hata nyinyi mlioniita hapa, mimi naona kwangu mmenipa heshima kubwa.
Kweli kabisa. We mtu mkubwa Mzaramo.
Umeona bwana, lakini ukubwa wangu mimi wa boga, nachelewa kutoka sokoni.
Mm. Kweli.
Boga tunda kubwa lakini linatoka haraka chungwa. Sasa wewe hata AFCON mimi hakuniona umuhimu wangu bwana. Wakati nilikuwa natembea na shuka kule ya bendera ya taifa. Kwa sababu wewe unakumbuka tulikwenda kutengeneza mizengo sisi, wale Waganda wa Kenya wote wakabidi wahamie kwetu sisi.
Nakumbuka vizuri.
Mabasi mangapi ya kutoka stendi kule alikuja pale.
Ndio. Wako na sisi tu. Nakumbuka Mzaramo.
Wewe unafanya masiara bwana. Lakini sasa ndo kulima sio kupata. Ukiona muogo hata nguruwe hali basi wa uchungu.
Mm.
Mimi nasikitika kabisa nchi yetu hii.
Si mchezo.
Lakini tunajifunza mambo mengi.
Ndio tunajifunza.
Na mimi nasema tu kwamba mimi nawapongeza kwanza Jopo lote lilokwenda kule, kwa sababu hatukupata aibu kubwa sana.
Ndio. Kweli.
Tumepigwa na kupigwa, hatukupigwa peke yetu, tumepigwa watu wengi.
Ndio.
Unaelewa bwana? Lakini tumetoa draw.
Kipigo ni cha wengi.
Cha wengi. Wababe wangapi wameondoka? Zimezama mbele itakuwa sehemu tumbu.
Kweli.
Meli zimezama Moroko, si nani yote, Chali.
Ndio.
Sasa sisi wachezaji wenye majina makubwa kabisa.
Sembuse sisi. Sasa hivi ulivyorudi pale Clouds unaonekana unapata muda kidogo sana, si kama zamani ulivyokuwa umekuja. Ulikuwa na ile segment yako zamani ilikuwa inaitwa Mtekenyo wa Mbwiga, na ilikuwa ni hatari sana. Sasa hivi ni kama umepoa hivi ama
Unajua kipindi sasa hivi kinaanza saa 3. Mimi muda wangu ule ule. Sasa kinakuja mpaka saa 5. Sasa ukija mpaka saa 5 napewa nafasi yangu kama kawaida.
Ndio.
Napewa nafasi yangu kama kawaida. Ila sasa mimi vitu vyangu huwezi kuvikuta kwenye mitandao mu. Kwa nikisema kwamba vitu vikuta kwenye mitandao kwamba vitu vyangu mimi vinakuwa kitu kipya.
Ndio. Ndio.
Na mimi siku zote udogo wa ndimu sio kubwa limau.
Ndio.
Mimi nafasi yangu iko pale pale. Sijaona kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya challenge kusema kwamba labda Mbwiga mimi nimepoa. Mimi sijapoa. Kwa sababu ukitaka kujua mbio za kinyonga choma moto msitu. Nakimbia. Na ndio maana wewe Clouds mpaka nakupa gwanda sio wewe mtu wa kawaida.
Si mchezo.
Wale kwanza mpaka unapewa mic pale kuna magwiji. Wewe unakuja kufanya nini?
Ni kweli.
Wewe unapofikia ile nani tu bwana, kama ile unauza dawa ya panya tu pewe mic uongee. Ile mic watu wanakujaribu, huyu anaweza kweli?
Kweli. Na kule unapotoka ni mbali, saa 5 ukitoka una nani ama umehamia siku hizi sehemu nyingine?
Wapi?
Si zamani ulikuwa na
Dar es Salaam mtoto wa mjini kama chumvi anakaa kokote mpaka kwenye keki. Wewe kokote kama limradi maisha yako kwa mazuri. Napata riziki. Wewe keki yenyewe ina chumvi. Wewe cha msingi kwanza nilichotakiwa bwana, tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?
Kweli.
Sasa wewe mtu una talebo bwana.
Kweli. Unapita mtaani hata usalimiwe.
Watu wanakuuliza bwana, mbona sikusikii? Nisikii ina maana mimi sifanye kazi ya redio, lakini ukitaja sasa hivi Mbwiga, simu zinaita sasa hivi kidogo, bwana Mbwiga tunakupata bwana Clouds.
Wakati una kazi hawapigi simu.
Sasa hivi mpaka kuna kijiwe kimoja kinaitwa kijiwe fiti na manispaa pale. Madereva wa mabosi wale. Kijiwe kinaitwa kijiwe fiti na madereva wale wananiambia Mbwiga tunakusikia huko Clouds. Natosha.
Chungu ile timu yako ilikuwa inaitwaje? Chungu nini? Supu.
Jungu la supu.
Jungu la supu lipo?
Jungu la supu lipo ila sasa kidogo umatemate kidogo umepungua. Jungu la supu si wachezaji ambao mimi mfano kama wewe unakuja.
Ndio.
Alikuja mfano kama vile bwana Ali Kamwe.
Ndio.
Umeona bwana, wachezaji wa media mbalimbali tunakutana pamoja kufurahi.
Okay. Ndio.
Jungu la supu pilipili imo, ndimu imo, chumvi imo, umeona bwana. Umeona bwana, mnashirikiana pamoja. Soka ni burudani.
Soka ni burudani.
Na hizi redio sio uadui.
Ndio.
Umeelewa bwana? Alikuja paka kuna mtu mmoja bwana kiongozi wa Pamba ya Mwanza nakumbuka, bwana Mtabola.
Mudi Mtabora.
Mudi Mtabola.
Ndio. Basi na watu wengi.
Kwa ndio hii ndio maana ile jungu la supu. Umeona bwana.
Bwana, tukiwa tunaanza pale mwanzo, mimi nakumisi sana zile mbwembwe zetu, tumekwenda masoko mengi tukapiga. Unakumbuka soko gani ambalo tulifanya balaa sana Mzaramo?
Soko ambalo mimi nalikumbuka lilikuwa na vibe sana. Masoko karibuni yote.
Lakini ile ya Mabibo ilikuwa si mchezo.
Mabibo. Sasa Mabibo.
Ufunguzi ule.
Mabibo unajua siku zote bwana.
Ndio.
Ukiwa mganga wa maruhani ujue majina yale mashetani. Sasa sisi kwa taaluma hiyo ambayo Mungu ametujalia.
Ndio.
Vijana unajua jinsi gani ya kuamsha. Mimi mfano kama pale Clouds akiwepo labda katika mambo ya muziki ya vijana ambao mimi si nani sana, akiwepo labda DJ Omi au DJ Zero, alafu pale mshereheshaji akiwa Adamu Mchomvu, akiwa na mtu pale labda ule B Dozen, B Twangala.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Sasa wanavyoongea na vijana wao wale wa muziki ule wa kufoka foka, wana lugha zao.
Ndio.
Huwezi kuwakonda bila kujua kurudisha chenji na vitu, utawapitisha watu. Kwa hiyo mimi zile ndio shughuli zangu.
Ndio. Zile ndio shughuli zako.
Umeona bwana, ndio maana nikaona hivi ina maana mimi katika nchi hii hata Afcon hawakujua kama Mbwiga hizi shughuli zake.
Ndio. Bwana.
Kwa sababu unajua siku zote ukilima shamba la muhogo kulinda ulinde.
Ndio. Vijana wako wale wapo, watoto wako bwana, watoto wako wa kuwazaa wapo?
Wapo, kila mmoja na shughuli zake. Mwingine mwanajeshi huko zake kazini kwake huko.
Ndio.
Mwingine Fundi mapikipiki Bwana Nasolo.
Ndio.
Mwingine ana shughuli zake, alikuwa anafanya kazi pale samaki samaki.
Ndio.
Unajua siku zote bwana, hakuna kitu kizuri kuona kizazi chako kikaa kikusumbui.
Ndio.
Sio unakaa kila saa unakuta Adamu na Hawa anakuja bwana mwanao vipi kakorofisha huko.
Ndio.
Basi ndio hivyo bwana, tuko vizuri.
Na wewe wanakupa chochote kitu lakini?
Mimi najiweza bwana. Si unaona nimekuja kufanya kazi hapa. Mimi nafikiri nitaondoka mtupu mtupu. Unajua hakuna kitu kibaya kama unakuwa na watoto afu kila saa unawasumbua na simu tu. Oh, unaniachaje? Oh, baba unanitupa. Wewe vipi?
Hiyo sio nzuri eh?
Wache vijana nao enjoy. Lakini na nyinyi vile vile msitutupe, jua lishakuchwa hili.
Ndio.
Unajua siku zote ukimwona ng'ombe anawahi kurudi zizini ujue umri tena ushaenda.
Kweli.
Kama vile haya mashindano ya AFCON, kuwaacha wale wazee ni kitu kibaya kweli.
Ndio.
Nchi zingine watu wametushangaa kabisa.
Hiyo wenye mamlaka watakuwa wamesikia, natakiwa siku nyingine Wazee wana nafasi yao.
Tusifanye hivyo. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu ukisema kizazi kipya, mbona chakula chao watafuti chakula kipya?
Ndio.
Si wanakula hii miogo tu nini? Ungetafuta maboksi basi wakawa wanakula.
Ndio.
Kwa hiyo mzee ana hekima zake. Na ndio maana hata mfano mama yetu Mama Samia president anakaa kidogo na wazee wa Dar es Salaam, hata wakuu wa mikoa anawasikiliza.
Kweli. Anawasikiliza. Ndio. Wazee ni muhimu sana. Mbwiga, unaweza sana kucheza.
Hivyo.
Mimi mara nyingi tukiwa kwenye kipindi unacheza na unaonekana uko vizuri.
Sasa ile inakuja na vibe. Kuna siku nyingine unakuwa na mood. Sema leo bwana ngoja nikawafurahishe watu. Na shughuli yetu sisi ya kufurahisha watu. Siri ya mshahara inajua wewe na bosi wako.
Ndio.
Unaweza kwa wewe bosi wako huku mkalubwa lubwa, lakini ukiwa hewani mnajua wenyewe. Kitanda kenye kunguni anajua, au sio bwana?
Ndio.
Anajua yule anayelala.
Ndio.
Sasa ukiingia na vibe na nyimbo nyingi mara nyingi zilikuwa zenye ujumbe na nini, nidhamu ya kazi na nini, ubaya usimfanyie mwenzio.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Maisha yetu ndo haya, unga robo chenji irudi, usimtafute kuku mweusi gizani, utapata shida. Kwa sababu siku zote mtu akikutimua kazi anaomba wewe sasa uvae shati bovu mdundo ulale yombo. Akikusikia umepata kazi sehemu nyingine. Kwa sababu mshahara siri ya mfanyakazi na bosi wake. Mshahara siri ya mfanyakazi na bosi wake. Lakini kupata ile eneo nyingine, hilo ndo changamoto.
Ndio. Hilo ndo changamoto. Butua uokoe wenzio.
Hiyo twanga limba makusudi. Kwa hiyo unaweza kubutua na usiokoe vile vile. Kwa hiyo angalia, kuwa makini.
Chubwi.
Ndani.
Bwana. Mtazamaji, bado niko hapa na Mbwiga Mbwiguke hapa, tunapiga tu stori za kawaida. Ni moja wa watu ambao kwenye industry ama tasnia hii ya habari, kila mmoja amekuwa akifurahi kwa nafasi yake akizungumzia mipira ya zamani. Baadaye utatupa kidogo mambo ya zamani kidogo. Ulikuwa unapenda kuniambia, si ulikuwa unahitaji bwana, ukitaka kuondoka utupe nini ile ulikuwa unatuambia? Kuna lugha yake ulikuwa udambu kidogo bwana, mechi fulani ya timu fulani hiyo utatupa.
Udambu damu.
Lakini mimi niulize kitu kimoja. Mpira wa zamani ambao nyinyi, we babako ameendesha basi la Simba, sio? Mpira wa zamani ulikuwa ni mzuri na watu walikuwa wanapenda na watu wanakwenda uwanjani. Mpira wa sasa bado watu wanapenda, lakini timu zetu kama hazifanyi sana vizuri, hazifiki mbali, licha ya zamani pia watu hawakufika mbali, lakini mpira ulikuwa na msisimko sana Mbwiga.
Sasa hivi sasa kwanza mifumo. Umeona mfumo wa timu za zamani ulikuwa unakushawishi kwanza hata wewe mwenyewe kwenda uwanjani. Kwanza kulikuwa na kitu kimoja, kikosi
Ndio.
cha timu yoyote ya timu yoyote, aidha Simba au Yanga au Pani au Pamba, lakini kuna kuwa na wachezaji vijana
Ndio.
na wale nani tuseme malejendari wale, unaona bwana.
Malegend, ndio.
Sasa mfumo ulikuwa unakushawishi kabisa hata wewe unakwenda uwanjani unajua kabisa kwamba leo timu inacheza vipi.
Kuangalia.
Wewe usimuone mjinga yule kocha wa South Africa kuwachukua wale timu wote ya taifa wachezaji wengi wa Mamelodi.
Wa Mamelodi.
Yeye kwa sababu kataka quality. Kwa sababu anajua kabisa hii pairs nikiiweka hapa wanafahamiana.
Ndio. Wanafahamiana hao.
Sasa hivi hicho kitu hakuna. Wewe unaweza ukaondoka sasa hivi ukaenda uwanjani, kikosi huwezi ukakijua. Aidha mwalimu atabadilisha na hata ile ladha yenyewe ya uchezaji inakuwa ipo. Kwa mfano Mimi nilikuwa napata burudani sana inapocheza Pani na Simba au Simba inapocheza na Coast.
Ndio.
Au Coast inapocheza na Pamba.
Ndio.
Ule mziki wao kwanza wanapokutana.
Si mchezo.
Umeona bwana? Kwa sababu wao Pamba ya Mwanza, hizi Simba na Yanga si wanashabiki wengi, lakini walikuwa wanapigwa hapa hapa. Wanapigwa hapa hapa tupu Salindanda hiyo. Umeona bwana? Sasa mfumo ule na wao wanajidanganya kwamba sijui kuna mfumo mpya. Mfumo wa uchezaji kinachotakiwa nyavu zitingishike.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Magoli yaingie.
Magoli yaingie. Kwa hiyo mchezaji mnaweza mkacheza kama timu, lakini kuna mchezaji mmoja mmoja akawa na uwezo binafsi. Umeona bwana? Kama katika yale timu zetu zile tulikuwa tunacheza pale, unakumbuka kuna time tulikuwa tunakutumia wewe kama striker wetu kwa sababu wewe mwepesi, mjanja, unajua kujiposition na unajua tukikuwekea wapi nyavu zinatingishika.
Kweli kabisa. Ndio.
Sasa ukitaka kuniambia mifumo, mifumo mimi nitakusikiliza kama mifumo, lakini ladha ile yenyewe sasa haipo.
Inakosekana.
Kwa sababu ndio sasa hivi kipa anacheza kama beki. Hata zamani kipa walikuwa wanacheza kama hivyo, sio ukadunde moja kwa moja, lakini watu wanaanza. Sasa kwa hiyo ina maana siku zote hata ukitaka kujenga jumba kwanza unaanza foundation.
Ndio.
Alafu kikubwa ambacho watu wengi sasa hivi tunapata nacho tabu, mfano kama timu yetu ya taifa kipindi kile unakuta golini pale anaweza kaa Bin Jabili au Mesa au Mambo, namba 2 huko anacheza Robert Mkebezi, 3 Machela, Jela na Tenga.
Ndio. Ndio.
Umeona mheshimiwa yule Wanazima pale.
Wanazima pale.
Lakini kumbuka hao wote wametoka timu moja.
Pani hiyo.
Pani pamoja na golikipa labda Mensa.
Ndio.
Alafu kuna 6 pengine akacheza Adolf pale. Pani hiyo. Wingi pale akaja akacheza Kigan Omar Hussein, huyo katoka Yanga. Lakini midfield Ngulungu katoka Pani huyo.
Ndio.
Sijui umenielewa vizuri hapo. Haya, unakuja inside 10 pale unamkuta anasimama nani, unacheza Mohamed Salim na Peter Tino, huyu Sports huyu Coast, lakini wingi kule anapiga Sweniali 11 katoka Simba Sports. Kwa hiyo ile timu ukija kuangalia kuna wachezaji kama watano hivi wa timu moja. Unakosaje kupata cream?
La, unapata.
Lakini sasa sisi tatizo letu, ukimchagua mchezaji Simba na lazima umchague wa Yanga. Kuna kipindi timu ya taifa Pan Afrika walikuwa na wachezaji karibuni 8 au 9. Ali Katolila, sijui Abdalla Burwani, Ngulungu, Mohamed Adolf Rishadi, hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna timu, lakini kwa sasa hivi huwezi kupata hiyo kutokana na nini? Sasa hivi wachezaji wengi wetu tunanunua.
Ndio. Wageni wanakuwa wengi.
Wageni wanakuwa wengi. Sasa ukija kuangalia wetu ndio tunakuja kutafuta mpunga mbegu au liwi. Hata mtoto akilia vipi na njaa, anaambiwa wewe kula miogo tu. Huu tunapanda mwakani.
Maji umekunywa lakini?
Hana shida, ataondoka hayo. Bila maji utatembea mjini hapa.
Ila hapo umeongea ukweli kabisa. Tangu tumefanya kazi, haufanyagi kazi Jumatatu mpaka siku zote. Kuna siku hapa lazima auingiage ofisini. Haufanyagi kazi siku zote Mbwiga.
Sasa kutokana na kipindi kenyewe na wao viongozi wanatoa hivyo kutokana na nini? Upate nafasi ya kutafuta material. Kwa sababu redio siku zote watu wanataka kitu kipya.
Ndio.
Huwezi kila siku unatupigia staili ile ile tu. Unatafuta kitu kipya unaleta. Watu wa burudani wanapata burudani. Kwa sababu mimi pale segment yangu ni mwishoni, napewa kama dakika 5 tu. Lakini udogo wa ndimu sio ukubwa wa limao.
Ndio.
Ndimu inaweza kuwa ndogo lakini limao linasubiri.
Ni kweli.
Hizo hizo 5 zinatosha.
Unapiga mzigo wa maana pale.
Unapata na unaburudika.
Bado kwenye sehemu za burudani hizi, Twanga Pepeta bado unaenda ama siku hizi umeacha?
Mimi mtu wa madebe, Twanga nakwenda, lakini madebe kwa mtu anaitwa John Dilinga Macro pale ndo nakwenda pale.
Ndio.
Unajua uzuri wa John Dilinga bwana, ukienda pale sisi magari ya mkaa bwana watu tunasaminiana. Maana pale kwanza kuna kiingilio, lakini mimi member.
Wewe member?
Na maana kitonga cha. Alafu vile vile nikiingia kule kwa sababu ule si mwanangu.
Ndio.
Mimi nikiwarugua rugua paka alikashata.
Ndio.
Unajua huwezi kutoa hela hivi. Paka alikashata.
Paka alikashata. Alafu unachoma ndani.
Wewe unaichuma ndani. Ndio tunavyoishi kimjini mjini. Na mimi mwenyewe siku nyingine nikiona magana naambia leo mwanangu niko vizuri. Mpira pasi. Sio kila unakwenda sehemu kila saa wewe unaonyesha vidole tukaa kwa bungeni. Mwongozo.
Mpira pasi, sio anao anao.
Sasa wewe unapofikiria kwa mfano kama utapata bahati ya kukutana katika sehemu za kurukaruka nyoka na bwana Shafi Dauda Kajuna. Sasa unafanyaje? Si sasa wewe unaenda pwani na mchanga. Wewe umelogwa. Ukikutana na Kajuna bwana Shafi Dauda, wewe tena huko wewe una tabu kama mkulima mpunga unakaa bondeni tu.
Ndio.
Uangushi magogo.
Uangushi magogo.
Sasa
Na vitu unapiga lakini Mzaramo.
Vitu sasa hivi nimepunguza umri huu.
Sasa umepunguza.
Chakua gari la mkate na trip shamba trip gereji. Vitu ukivipiga sana kwa mfano leo mimi birthday yangu leo.
Leo ni birthday yako? Umetimiza miaka mingapi leo?
Hiyo siri ya kampuni.
Kweli?
Ajira itapungua. Naweza kaambia babu kapumzike sasa. Wakati kazi yenyewe ya kusema ya tupigane huko. Ingekuwa ngumi.
Bwana hongera sana bwana.
Ingekuwa ngumi tukimchukua bwana Mwakinyo na mwenzie Kiduku.
Kiduku ndio.
Wanapigana wale wanapigana. Sisi tunasema. Sasa kusema sasa mtu unazeeka vipi?
Sasa mbona tujaona shamra shamra hata keki nini upo hata.
Sasa unajua kuna time nyingine ukiona shangilia hiyo unajua kila unavyoongeza mwaka ndio unaongeza chepe linaisha. Kwa hiyo wale wanaoshangilia wale wanashangilia ndani. Wewe unataka upate mate mate kama kuna yatima kidogo wewe.
Ndio.
Unashangilia.
Lakini unashangilia.
Chepe.
Bwana.
Kwa hiyo watu tuko tofauti.
Si mchezo.